Mtazamaji, wavuvi na makundi ya uhifadhi wa mikoko katika kaunti ya Kilifi wamepata mafunzo kuhusu mbinu asilia za kutafuta suluhu katika uhifadhi wa mikoko. Kwa mujibu wa meneja wa mipango katika shirika la kimataifa la uhifadhi wa uasilia na maliasili Francis Oka, analenga kutoa mafunzo na uhalisia kuhusu matumizi ya suluhu za kiasili katika kujenga biashara na kujiongezea kipato. Mafunzo haya yaliyofadhiliwa na ushirikiano kati ya mashirika ya kimataifa na ya hapa nchini yaliwaleta pamoja wadau wa serikali na wale wasio wa serikali kwa lengo la kujadili jinsi ya kupunguza athari za mabadiliko ya tabia nchi ambazo zimeathiri kwa kiwango kikubwa viumbe wa baharini na mfumo wa mikoko.
Utalii wa mazingira tunaweza kupata ajira ndani yake, na tumeweza kuchukua mbinu wanazozitumia hawa ili na sisi tuende kule kwetu, tuende tukazi apply ili kuziwezesha kuziboresha zile biashara zetu za uchumi samawati.
Unapanda mkoko nasari, ukiuza tayari inakusaidia, tunasaidia kulipa school fees, tunapata vyakula, imetufanya tumejuana.
Tuhakikishe ya kwamba tunakuja na mbinu mbadala za kuhakikisha kwamba hatuangalii tu baharini, lakini pia jamii zetu ambazo ziko karibu na bahari zetu zinapata njia mbadala ya kujikimu kimaisha.